Hukmu siyami Ramadhana, hukumu ya kufunga mwezi wa Ramadhani, wa dalilu dhalika, na dalili ya hukumu hiyo. Faradha Allahu, amefaradhisha Mwenyezi Mungu azza wa jalla, siyama shahri Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhani, wajaalahu, na akafanya jambo hilo la kufunga, ahada arkani lislami lkhamsati, ni moja katika nguzo za Uislamu ambazo ni tano. Wadhalika, na hayo yote tunayapata fi qaulihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa juu ya wale ambao wamepita kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hii aya ni dalili ya kwamba ibada ya funga ni lazima kwa kila Muislamu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, enyi mlioamini mumefaradhishiwa kufunga. Wa qawlihi ta'ala, na kauli yake Allah mtukufu aliposema, shahru ramadhana alladhi, huo mwezi wa Ramadhani ambao unzila fihi alquranu, imeteremshwa ndani yake Qur'an. Qur'ani yote imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani, hudan linnasi, kwa ajili ya kupatikana uongofu kwa ajili ya watu. Qur'an ni hudan linnasi, ni uongofu kwa ajili ya watu. Wa bayinatin min alhuda, na ni kitabu ambacho chenye kubainisha mambo yote ya uongofu. Walfurqan, na upambanuzi baina ya haki na batil. Qur'an ni bayinat, ni hoja zenye kubainisha uongofu ni upi. Walfurqan, na ni kipambanuzi baina ya haki na batil. Faman shahida minkum ash-shahra, basi yoyote atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi wa Ramadhani. Ash-shahr hapa ni ule mwezi wa masiku, tarehe mosi, tarehe pili, tarehe tatu, tarehe nne, tarehe tano, mpaka ikifika tarehe 30. Hizi siku 30 hizi zinaitwa mwezi mzima. Tumeelewana vizuri? Naam, kwa sababu kuna mwezi kama mwezi ule, mwezi ule ule una jina lake, na kuna mwezi wa kuhesabu siku pia una jina lake, lakini Kiswahili sasa tunaita mwezi. Mwezi ule na mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, yote mwezi. Lakini mwezi wa kwanza umetegemea siku, tarehe mosi mpaka 30, ndio maana ukaita mwezi. Na mwezi ule una jina lake. Ule mwezi unaitwa al-qamar, au wakati mwingine unaitwa al-badr, au wakati mwingine unaitwa al-hilalu, yategemea upo katika mazingira gani ule mwezi. Ukiwa mchanga hivi ndio kwanza unaandama unaitwa al-hilalu, na ukiwa umesogea katika level ya juu kidogo unakuja kuitwa al-badru, na ikiwa uko umekamilika kabisa wote unaitwa al-qamaru. Haya ni katika majina ya ule mwezi ule tunauona juu. Kwa hivyo hapa Allah amesema faman shahida minkum shahra, atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi. Mwezi hii ya Kiswahili tunaitamka mdomoni, usije ukafikiri kushuhudia ule mwezi ule pale. Hapa ni mwezi wa masiku, ash-shahr. Ni kuanzia tarehe mosi mpaka 30 au 29, Kiarabu inaitwa nini? Shahru, mwezi. Kwa hivyo kushuhudia mwezi manake upo hadhir, una akili zako timamu, ukapata habari mwezi wa Ramadhani umeingia, na we ni mkazi wa mji wala si msafiri. Hii ndio manake wewe umeushuhudia mwezi umeingia, sio kwamba lazima uone. Wakasema Qur'ani imesema faman shahida minkum shahra, atakayeshuhudia miongoni mwenu. Mimi sijauona, wameuona wale, kwa hiyo ndio usifunge. La, shahida hapa ya kukusanya na wewe, kwa sababu upo na habari ishaenea ulimwenguni kwamba Ramadhani imeingia na wewe ushashuhudia hili jambo. Ndio faman shahida minkum shahra, basi atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi wa Ramadhani umeingia, faliyasumhu, basi aufunge huo mwezi. Maona imekuja faliyasumhu. Wewe unachoweza kufunga ni ule mwezi wa masiku. Sasa nimefunga mwezi mzima kwa kutegemea siku, tarehe moja, tarehe pili. Huwezi kufunga ule mwezi ule ule juu. Utafunga vipi ule? Yaani kiakili haiingii kwamba hapa makusudio ni mwezi. Tunafahamiana vizuri? Faliyasumhu, basi aufunge huo mwezi wa Ramadhani ulioingia kwa masiku yake. Bas aya hii nayo ikaonyesha ni amri ya lazima. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, Atakayeshuhudia mwezi miongoni mwenu umeingia, basi na afunge. Walima rawahu Abdullah ibn Umar, na kwa hadithi aliyosimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Ala khamsin, yani juu ya mambo matano, ndio nguzo zake hizo. Nguzo ya kwanza shahadatu au shahadati alla ilaha illa Allah, ni kila mmoja kushuhudia kwamba hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan, na kwa hakika Muhammad ibni Abdullah ibni Abdul Muttalib Rasulullah, ni mjumbe wa Allah aliyetumwa kuja kufundisha sheria, na ndiyo maana haistahiki kumwabudu Allah isipokuwa kwa sheria aliyokuja nayo mtume huyu. Wa iqami salati, na kusimamisha swala, wa itai zakati, na kutoa zaka, wa saumi ramadhana, na hapa ndiyo mahalu shahid katika hadithi hii, na kufunga mwezi wa Ramadhani, wa haji lbaiti, na kuitembelea nyumba, wa haji baitillahi, na kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu, man istataa, kwa yule atakayeweza, ilaihi sabilan, kupata njia ya kuelekea huko, atakayekuwa na uwezo, yani istitaa, uwezo wa kimali na uwezo wa kiafya vile vile kiwiliwili, istitaatun maliya wa istitaatun badaniya, uwezo wa kimali na uwezo wa kiafya kiwiliwili. Man istataa, yule atakayeweza, ilaihi sabila, kupata njia ya kuelekea huko, basi amelazimikiwa na kufanya ibada ya haji. Hadithi hii ikaonyesha ni dalili ya kwamba funga ni moja katika nguzo zinazojenga Uislamu wa mtu. Isipofungwa, maana yake Uislamu wa mtu umepoteza nguzo madhubuti. Walima rawahu Talhatu ibn Ubaidillah, na kwa hadithi aliyosimulia Talha ibn Ubaidillah, anna a'rabiyan, kwamba mbedui mmoja, mbedui ni katika wale Waarabu wa mashambani huko, jaa ila nabii, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, thaira rasi, kichwa kikiwa timtim. Mara nyingi inakuwa iko hivyo, yani ikiwa mtu labda mathalan ni Mwarabu au vyovyote vile, lakini nywele zake ni laini mathalan, kisha akatumia masafa marefu kwenye vumbi au katika upepo, basi mara nyingi nywele huwa zinatimka timtimu, zinakuwa hivi. Basi huyu bwana naye alikuja kwa Mtume hivyo, nywele ziko timtim, manake hazipo katika nidhamu nzuri. Thaira rasi, kichwa kiko timtim. Faqala, akasema, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, akhbirni, nipe habari mimi, madha faradha Allahu alayya, ni kitu gani amefaradhisha Mwenyezi Mungu juu yangu mimi? Hebu niambie leo, ili nikiondoka hapa nifahamu vizuri nini amenifaradhishia Mwenyezi Mungu mina siyami, katika hizi ibada za funga hizi, funga ipi ambayo ni lazima kwangu kuifunga? Qala, Mtume kamjibu kumwambia, shahru Ramadhana, ni funga ya mwezi wa Ramadhani. Hiyo ndiyo lazima aliyokulazimishia Mwenyezi Mungu. Qala, akasema tena yule bedui, alayya ghairuhu, je, ni juu yangu mimi kufanya yani kufunga funga nyingine isiyokuwa hiyo? Hal alayya ghairuhu, je, ni juu yangu mimi kufunga funga nyingine isiyokuwa hiyo? Inaniwajibikia kufunga funga nyingine isiyokuwa hiyo? Qala, Mtume kasema, la, hapana, hapana, funga nyingine ya lazima hakuna, illa an tatawwa shay'an, isipokuwa ufunge sunna shay'an kidogo, baadhi ya siku, yani umo kufunga sunna. Huu ni mlango ambao tunazungumza kitu muhimu. Asije akasema mtu kwamba tumesikia msikitini hakuna funga ya lazima moja kwa moja kwa mkato. Twazungumza katika ibada zilizofaradhishwa moja kwa moja. Hiki kitu ni faradhi, lazima mtu afanye ibada hiyo. Yani katika masala ya funga ni funga ya Ramadhani tu, hakuna funga nyingine. Kwa hivyo, ama kuna baadhi ya wakati, kuna baadhi ya funga zitamlazimu mtu kwake yeye pindi akijilazimishia mwenyewe. Kwa mfano akiweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akinipa kitu fulani nitafunga siku 500, Akasema hivyo mwenyewe, nafunga siku 500 mie. Haya, baada ya mwezi Mwenyezi Mungu kampa. Sasa funga hii 500 hii kwa sasa hivi kwa huyu kajilazimishia mwenyewe. Ndio maana wanavyuoni wanasema watu hala hala mtina macho. Bwana, kama Mwenyezi Mungu hajakupa mtoto, Mwenyezi Mungu sio hajakupa jambo fulani, kwamba ndio unauchunalo lile jambo kwa Mungu akinipa hili. Hala hala mtina macho bwana. Kwa Mwenyezi Mungu si dogo, si kubwa hilo, kwamba ndio unaona kwamba ndio hujapewa mpaka leo ukafikiri ni kubwa. Kesho tu unaweza ukaamka ukamkeo ukamwona anatema mate hapo mjamzito. Ehe, na wewe ushasema utaranda uchi. Haya, randa tukuone uchi. Tumeelewana vizuri? Sasa kuna hukumu za masala ya nadhiri tutakuja kuzitaja hapa mbele. Ziko, atataja hapa mbele katika masala funga, tutachambua kidogo pindi mtu akiweka nadhiri. Muda wa leo hauruhusu tena, katika darasa inayofuatia tutakuja kuanzia tutakapofika katika masala hayo tutataja. Lakini nafafanua hichi kipengele isije kaeleweka vibaya hadithi ya Mtume kwamba Mtume kasemaje? Taib. Mtume kasemaje? Funga hakuna ya lazima isipokuwa ufanye funga za sunna tu. La, ziko funga za lazima ikiwa mtu atajilazimishia mwenyewe akasema mimi nitafanya hivi, nitafunga, basi hiyo tena ishakuwa ni lazima kwake, lakini asli ilikuwa sio lazima. Alhadith, hadithi ndefu lakini hicho ni kipande. Qad ajma'atil ummatu, na kwa hakika umekubaliana umma wa Kiislamu ala wujubi siyami Ramadhana, juu ya ulazima wa kufunga funga Ramadhani. Hakuna aliyekhalifu katika masala haya. Umma mzima wa Kiislamu umekubaliana juu ya uwajibu wa kufunga funga Ramadhani. Wa annahu ahadu arkani lislami, na kwamba hiyo funga ya Ramadhani ni moja kati ya nguzo za Kiislamu, allati, nguzo ambazo ulimat min ad-dini bidharura, zinafahamika katika dini ya Kiislamu kwa ule ulazima wake. Yani nguzo za Kiislamu ambazo ulimat min ad-dini bidharurati, zinafahamika kwenye dini kwa ule ulazima wake. Wa anna man ankarahu kafir, na umma mzima maulama wamekubaliana kwamba man ankarahu wa anna munkirahu, sio itakuwa hivyo, wa anna munkirahu kafirun, na kwamba yule mwenye kupinga jambo la uwajibu wa funga huyo atakuwa amekufuru akisema kufunga si lazima. Murtaddun anil islami, tena amertadi, ametoka katika dini ya Uislamu. Kwa hivyo fathabata bidhalika, itakuwa imethibiti kwa kupitia hayo tuliyoyaona. Tumeanza kutaja aya za Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kisha tukafuatia na shahru ramadhana alladhi. Baada ya kutaja aya za Qur'ani zikaja hadithi za Mtume. Kwanza bunia alislamu ala khamsin, kisha ikaja hadithi ya yule mbedui aliyekuja kuuliza kuhusiana na funga za wajibu. Na baada ya hapo tukataja maelezo kwamba umma, maulama wamekubaliana sekta tatu tegemezi madhubuti katika dini ya Kiislamu zote zimepita, funga ni lazima. Ndo anasema fathabata bidhalika, kwa hivyo imethibiti kwa maelezo hayo fardhiyatu saumi, ule ulazima wa kufunga, ufaradhi wa kufunga imethibiti bilkitabi, kwenye Qur'ani, wasunnati, na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama, wal ijma'i, na makubaliano ya wanavyuoni, ambavyo hivi ndio tunaita masadiru tashria za mwanzo kabisa. Machimbuko ya kuweka sheria katika Uislamu ni haya matatu, na la nne ni alqiyas. Kwanza ni Qur'an, pili ni sunna, tatu ni ijma' ya masahaba na maulama salafu salih, nne alqiyasu as-sahih, kiasi ambacho kitakuwa kimetimiza vigezo kuwa ni qiyas, kipimo sahihi. Asema wa ajma'a almuslimuna, na wamekubaliana Waislamu ala kufri man ankarahu, juu ya ukafiri wa yule atakayekanusha, atakayekana kwamba funga ya Ramadhani si lazima, haipo. Atakayesema maneno hayo huyo atakuwa amekufuru, na hiyo ni makubaliano ya Waislamu wote. Kwa hivyo hapa tulikuwa tunaona hukumu ya funga ya Ramadhani. Kwa hivyo hukumu yake bila shaka ni faradhi na ni lazima na ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na dalili ya hayo ni kama tulivyoona kwenye Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama na ijma' ya ulama rahimahumullahu ta'ala. Insha Allah tukija tutakuja kuondokea katika hayo masala ya aqsamu siyam, vigawanyo vya funga, na hapo kidogo tutakuja kuchambua kidogo biidhnillah tabaraka wa taala katika wiki inayofuatia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.